Aniambie nini? Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kina kumwambia mama yako vitu vya kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno na vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi nitakukodisha. Akupende tu wewe mwenyewe mwanangu akupende basi.
unazichukuliaje unavyokuwa unamwambia kwamba ni king'ang'a?
Nani?
Zura.
Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a?
Wanavyomwambia yule king'ang'a.
Sasa kwa king'ang'a wa nini sasa?
Ah, sana mng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Si hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye mashamshami.
Akama kazungumza sasa kamuulize. Kama yeye kazungumza kamuulize. Mimi sijui.
Okay. Asante sana, kapumzike bwana.
Haya.
Asante sana mama. Siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia watu tofauti tofauti wamesherehekea siku hii kwa namna yao, lakini pia tuko na mama yetu Bi Khadija Kopa amehudhuria leo. Wanasema ni bashi la Bimdashi. Kwanza mamangu Bi Khadija, heshima yako.
Nitikie vipi ukisema heshima yako? Ukisema heshima yako nitikie vipi?
Unasema marhaba.
Shikamoo ndo marahaba.
Aha.
Heshima yako hiyo sijui maana. Sijui maana yake mimi.
Hujui manake?
Najua shikamoo marahaba.
Hongera, umependeza leo mashallah.
Na uzuri unachangia babangu.
Bwana bwana, jicho jicho.
Mashallah.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na siku ya leo. Leo ni siku maalum nzuri kwa Watanzania wote ambapo tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Mheshimiwa Rais. Labda pengine leo umeshuhudia tukio hili. Nadhani tangu nchi hii ipate uhuru ni siku ambapo imekuwa nafasi nzuri sana kwa Watanzania. Hii kwako ikoje?
Ni siku ni nzuri kwa kusema ukweli, kwa sababu yani nimejisikia furaha zaidi kwa kumbe mama anasapotiwa na watu wengi. Najua watu wengi wamefanya leo birthday ya mama, alojirikodi, alifanya hichi, alifanya hichi, vikundi mbalimbali kama Samia Queen, sisi tumekwenda kugawa gesi kwa wafanya biashara ndogo ndogo na nini, japo mimi sikushiriki, nilikuwa na kazi nyingine, lakini watu wengi wamefanya function mbalimbali kwa ajili ya mama.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kujivunia hasa kwa mama, kwa sababu anapendwa na watu. Ma watu wakiwa wanakupenda na wanakufikiria, nimfanyie nini, tumfanyie nini, tufanye nini. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa kusema kweli ni jambo la kujivunia ambayo kuona leo hii siku watu wako pirika pirika kwa ajili ya birthday ya mama.
Okay. Miaka 65 si haba.
Miaka 65, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu yenye kheri na baraka ndani yake. Na ampe uongofu Mwenyezi Mungu, ampe daraja insha Allah. Mwenyezi Mungu ampe busara ya kuiongoza nchi kwa amani na utulivu.
Ukipewa dakika moja kumwelezea mama, utamuelezea kwenye ngo ipi?
Mimi mama ninavyomjua, kwa sababu mimi namjua tangu yuko Umoja wa Vijana Zanzibar, tuko pamoja mpaka amefikia hapa. Yeye ni mtu wa siasa muda mrefu, ni mtu ambaye ameitumikia nchi kuliko kuitumikia nyumba yake. Na ninavyomjua mimi, alikuwa anakwenda mbio sana Umoja Vijana, mara sijui nani siasa huku wapi wapi wapi, na Mwenyezi Mungu akamjalia nyota ya kuwa kiongozi, maana kuwa kidogo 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 mpaka kufika kuwa rais. Sio jambo la kushangaa. Yaani ni mtu ambaye ameanza mbali sana na ameitumikia Tanzania. Yaani tukisema mtu anachukua story yake ya tangu alivyokuwa kuwa na akili yake mpaka alipofika hapa, nadhani kutumikia familia ni ndogo kuliko kutumikia nchi.
Pengine wao mnajaribu kuzungumza na Imani. Siku ya leo umejaribu kumpigia simu kumwambia labda neno lolote kupitia siku yake ya kuzaliwa?
Hapana, mimi mara nyingi sasa hivi tangu amekuwa rais tu tukikutana tu kwenye shughuli hizi ndio anafanya kunisalimia vipi, kama kapita karibu yangu, vipi Hadija sasa, lakini sijampigia simu.
Okay.
Mtu mkubwa hivyo huwezi kupiga simu ovyo ovyo bwana, lazima mtu mpe heshima yake.
Okay. Sawa, kupitia maiki hizi sasa umwambie, kwa sababu umepata fursa hii nzuri, nafasi yako nzuri ya kumwambia.
Yeah. Mimi namwambia, namtakia kila laheri, namwambia maisha marefu yenye kheri na baraka ndani yake, wenye husda na hasada zao insha Allah Mwenyezi Mungu azipeperushe, na Mungu amjazie baraka, ampe busara Kubwa sana ya kuiongoza hii nchi. Walifikiria watu wengi mama kama hawezi, mwanamke labda hawezi, lakini mwanamke ngangari, mwanamke yuko imara, mwanamke aliyefanya kazi ambaye mpaka sisi wenyewe wanawake wenzetu tunajivunia. Tunajivuna sisi kama sisi wanawake tunaweza kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mama, nakuita mama sio kwa sababu wewe ni mama yangu, hapana, na kwa heshima tu. Wewe ni ndugu yangu, yani wewe dada yangu, lakini umefanya kazi kubwa sana katika hii nchi, kila sekta. Mwenyezi Mungu akupe upeo huo huo, uendelee zaidi na zaidi, hii nchi yetu izidi kuimarika zaidi.
Sawa. Hivi wewe na Mheshimiwa Rais nani mkubwa?
Nadhani yeye, mimi manake nimezaliwa 63.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi na 61 mimi.
Okay.
Yeye ana 65.
65.
Yeah.
Furaha ya Samia leo na nimesikia ukiperform nyimbo yake unaita Furaha ya Samia, sio? Okay.
Furaha na nyimbo ya Samia.
Furaha okay. Sawa. Ni ulirekodi kipindi gani?
Nilirekodi si muda mrefu sana. Si muda mrefu sana. Inafika kama miezi 4 5 nyuma hivi.
Sawa, kumpata rais mwanamke imekuwa ni jambo kubwa sana kwetu, lakini pia wanawake wamepata nguvu kuona inawezekana kuwa na rais mwanamke.
Sana sana.
Jana tuliongea na mtangazaji Mina Ali akasema wakati rais anaapishwa alilia kwa furaha, hakutegemea kama siku moja taifa hili litaongozwa na rais mwanamke.
Na mwanamke.
Kwa upande wako Bi Khadija, wakati rais wetu anaapishwa siku ile, hebu tuambie hali yako ilikuwaje?
Mimi furaha yangu kuwa yule mtu ambaye ninamjua kwenye chama alokitumikia tangu enzi na enzi kawa rais. Hicho kwanza furaha yangu ya mwanzo ilikuwa hiyo. Na nilikuwa ninajua kama anaweza. Hashindwi kwa sababu ametoka mbali na nchi na anakijua hichi chama chetu vizuri ndani na nje. Kwa hiyo nilikuwa na furaha kubwa sana, na alivyosikia na yeye kwa kuwa ni mwanamke nikazidi kwa furaha. Ingawa kuna wanaume walitubeza, nikamwambia nyinyi subirini, chuma kimeingia hicho, nyie mtaona mambo yake. Na kweli hajaniangusha.
Okay.
Yeah.
Ukisikia mtu anambeza labda kwa kile ambacho anakifanya, wewe kwako unaichukuliaje?
Mimi ndugu yangu, mimi najulikana mimi. Mimi nishawahi kumfanya mtu akashuka kituo sio chake.
Wacha.
Ala.
Ilikuwaje hiyo?
Mimi najulikana kwa hizi habari hizi. Mimi ni mpiganaji wa Chama cha Mapinduzi. Mimi mtu ameshashuka kwenye basi kwa ajili yangu. Kituo hajafika akashuka. Lazima ni mgombanie mwenyekiti wangu. Mimi nishakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 10. Na sisi tunaapa katika kiapo chetu kwa kumlinda mwenyekiti wetu. Kwa hiyo namlinda mwenyekiti wangu popote pale. Uweze, mimi tena sio yeye tu. Wote kila anakuja mwenyekiti wa chama changu lazima nimlinde.
Na
Huwezi kumponda mimi nikiwepo.
ni muda mrefu kweli umekuwa ni mwanachama wa CCM kweli kweli.
Utaipata fresh. Sio muda mrefu tangu nimezaliwa nakuwa nayo mpaka leo.
Tangu umezaliwa
Nimekuwa Afro Shirazi mpaka nakuwa hivi.
umeimba nyimbo nyingi sana.
Sana. Marais wote takriban walikuwa Zanzibar nimewaimbia, na marais wote wa Tanzania ambao mpaka umri wangu nimewaimbia.
Ungetamani kwenye familia yako utoe kiongozi mwanasiasa yoyote?
Natamani sana. Natamani sana pengine mwanangu Zura atakuja kuwa baadaye mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, atakwenda juu na juu zaidi kwa sababu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ana dalili hizo? Ana dalili hizo?
Dalili? Huwezi kujua. Mimi sikutegemea kama nitakuja kuwa kiongozi. Ya, nilikuwa najua niko mwimbaji tu. Lakini nikagombania nafasi ndogo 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 mpaka nikaja kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 10 nimekaa.
Ukimwangalia Zuchu amewahi kutamani kuipenda siasa kwa sababu yeye mziki ndio kitu chake.
Alikuwa hapendi mambo ya siasa, lakini baada ya kuja Magufuli namuona akapata kidogo ari ya kuwa siasa, kwa sababu alikuwa anampenda sana Magufuli. Kaja Mama Samia tena ndio imekuwa balaa zaidi.
Mara mbili ya.
Maana yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Na nadhani kadi ya UWT pia ameshachukua nadhani.
Okay.
Si kwamba sasa kaona mama ni mwana CCM, kwa hiyo ndio ile kwamba bendera hufuata upepo.
Wakati mwingine si unakuwa hata kwenye timu, wakati mwingine unaanza kumpenda Ronaldo anakokwenda kokote nayo kenda, au sio? Lakini bado una mapenzi naye, au sio? Basi na yeye anapenda, anawapenda, alimpenda Magufuli, anampenda Mama Samia. Kwa hivyo kitu kipo ndani ya moyo wake. Si unamuona hata kwenye shughuli zao ana perform. Angekuwa hapendi angeperform.
Mimi nataka kidogo tuende kuhusu.